Mwanarapa kutoka katika kundi la Migos kwa majina anaitwa TAKEOFF amefariki dunia leo akiwa na umri wa miaka 28 baada ya kupigwa risasi mjini Houston. TMZ Hip Hop imethibitisha hivyo kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyoaminika nchini Marekani vikishirikiana na maafisa usalama mjini humo, huku chanzo cha kuaminika cha habari za burudani kutoka Marekani Hollywood Unlocked umeripoti usiku huu wa saa 8:30 kwa saa za Marekani, marapa wa kundi la Migos ambao ni Quavo na TAKEOFF wameshambuliwa vibaya kwa risasi mjini Houston, huku TAKEOFF akiripotiwa tayari kupoteza maisha. Mtandao huo wa Hollywood Unlocked umeeleza kwamba wana picha za uthibitisho za kifo hicho, lakini hawawezi kuzishare mitandaoni. Marehemu rapa TAKEOFF amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Maafisa wa usalama maeneo hayo wameeleza kuwa kuna waliojeruhiwa vikali, wengine wawili ambao hawajajua bado majina yao, lakini walipelekwa hospitali wakiwa kwenye gari binafsi. TAKEOFF ambaye jina lake halisi anaitwa Keshnick Caribal alikuwa mwanamemba kutoka kwenye kundi la rap maarufu kutoka nchini Marekani Migos, ambalo ni la watu watatu ambao ni Quavo ambaye ni anko wake na Offset ambaye ni binamu yake, na kundi hilo limeundwa mnamo mwaka 2008 huko Georgia, ambapo kundi hilo lilianza kuvuma sana kipindi ambacho waliachia ngoma yao kali ya Versace na kuwafanya kuwa maarufu zaidi. Na sasa rapa TAKEOFF anaiaga dunia akiwa na umri wa miaka 28. Rest in peace brother, legend never die.